Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zuchu. Juma Lokole tunafahamu mmoja kati ya mbea mkubwa sana. Lakini tunafahamu pia Juma Lokole jinsi ambavyo anatoaga sapoti kwa watu wengi sana pale ambapo wanakuwa wanaachia project zao. Juma Lokole support ambayo anaitoa kwa watu tofauti tofauti pale ambapo wanakuwa wanaachia project zao, lakini Juma Lokole tunafahamu ana ugomvi na Zuchu. Sio kama wana ugomvi, lakini waliweza kutofautiana na Zuchu, so kila mmoja akaamua kufanya mambo yake. Zuchu hamuongelei Juma Lokole kwa lolote kwa chochote. Juma Lokole hamuongelei Zuchu kwa lolote kwa chochote. Kwa hivyo hawana ugomvi, lakini wameshakaushiana, wameshawekeana mipaka katika vitu vyao. Na hiyo yote ni kwa sababu kuna siku Juma Lokole aliwahi kuposti video ya Khadija Kopa, alikuwa akizungumzia mambo ya kuolewa na nini. Kwa hivyo inasemekana kwamba ile video Zuchu alitafasiri kivingine, yani ni kama alitafasiri kwamba Zuchu anamtumia mama yake, yani Juma Lokole anamtumia mama yake Zuchu kumchamba Zuchu kwamba anatumika tu kwa Diamond bila kuolewa na nini, kitu ambacho sio kizuri. Sasa Zuchu akawa amechukia, nadhani akamwambia Juma Lokole afute ile video na nini. So Juma Lokole kuanzia pale akaona huyu manze sio. Na Juma Lokole anasema waliyamaliza na nini, lakini ndio hivyo, hawasapotiani kwa lolote, hawasapotiani kwa chochote, na kila mmoja anafanya maisha yake. Juma Lokole alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatoa support kwa watu wengi. Mpaka sasa hivi anatoa support kwa watu wengi, lakini kipita sasa hivi Zuchu ameachia albamu yake PM Peace and Money, Juma Lokole hajaiposti kabisa. Kitu kikubwa kama hicho, lakini Juma Lokole hajaposti kabisa. Hii inaonyesha hawa watu kidogo wamewekeana kizingiti, yani kila mmoja kamnunia mwenzake, kila mmoja acheki na wowote, kila mmoja anafanya mambo yake, kila mmoja yuko busy na vitu vyake, hakuna kuingiliana, hakuna kuchekeana kichina, kila mmoja afanye vitu vyake. Ndio kinachoonekana hapa, maana bwana, ndicho kinachoonekana hapa. Kwa hivyo ya naona bwana Juma Lokole pia hajasupport, na watu wanasema ni kwa sababu wengine wanasema kwamba ukiachilia mbali na yeye kukorofishana na Zuchu, lakini pia familia ya Diamond Platnumz tunafahamu wako karibu sana. Esma pamoja na Mama Dangote wako karibu sana na Juma Lokole. Kwa hivyo ni kama kasheria kalipita kwamba bwana Juma Lokole hakuna kumsupport kwa lolote kwa chochote Zuchu, kwa mujibu wa watu, lakini ni kama kasheria kalipita kwamba bwana Juma Lokole hakuna kusupport kwa lolote kwa chochote, hakuna kumsupport Zuchu. Kwa ndio hivyo. Zuchu yeye yupo anaendelea kupromote albamu yake na wimbo wake wa Makonzi ndo anasema anaupenda sana. Huyu hapa akaja akasema don't care, kaisikilizeni jamani, ni hatari. Kwa sababu kwamba dada umesuka tayari. Yakasema pia kwamba yellow looks good on you. Yakasema pia kwamba patachimbika. Kwa sababu kwamba Zuchu chu chu chu. Kwa sababu kwamba umejichanganya sana, kwamba ungejichanganya umpe Mbosso hii vesi akuzalilishe. Huyu akaja akasema kwamba sikieni mbiti huo. Huyu akaja akasema pia kwamba my queen Zuchu umeshindikana baby. Anasema kwamba the best album of the year. Yakasema pia kwamba mimi ngoma yangu pendwa ni Mwizi. Yakasema kwamba hongera sana, you did it great work. Yakasema pia kwamba love from Kenya, umetisha sana, Queen of Bongo Flava walai, one of the best album in East Africa ever heard. Yakasema pia kwamba big up our queen. Anasema this one is amazing, Zuchu album ya mwaka. Kwa sababu kwamba zote kali ila Lalabi anasema wow. Kwa sababu kwamba your queen, you are the queen of this earth. Yakasema pia kwamba Queen Zuchu, one of my favorite song in your album.
Yakasema pia kwamba kuna ile track namba 8 Zuchu featuring Lava Lava ni hoti. Yakasema pia kwamba my favorite track. Nimependa sana Hereni Zuchu, Queen of Bongo Flava. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba the album is hot. Kwa sasa kwamba Diamond Platnumz bado anavuta ndumu. Anasema Zuchu umeua sana isee. Yakasema pia kwamba umetoa wimbo wakati sahihi kabisa. Yakaja akasema pia kwamba anasema umezingua sana hiyo njano. Sisi tunapenda nyekundu mashabiki zako. Sasa kwamba njoo huku kiredio, anasema kwamba umesikia lakini kiredio akaja akasema pia kwamba kwa hiyo niwachezee wakimaliza kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba da, anasema sijui ngoma yangu bora ni ipi aisee. Huyu dada akamatwe kwa kesi ya mauaji. Yakasema pia kwamba tusojua ngoma yetu bora ni ipi tujuane hapa. Maana mimi leo na randaranda tu. Anasema kwamba najishtukizia tu. Anasema kwamba T ni nini T nini? Anasema kwamba kuna alolo alolo. Anasema I love you till I die. I love you till I die. Anasema huku kuna lalabi. Yakasema pia kwamba kwa hiyo wewe Zuchu huchezewi, unajiona? Huyu akaja akasema pia kwamba mazala na kwamba mazala na wewe uko foreni bado basi na wewe ushazoea kwamba basi na wewe ushazoea au bado kwenda tu. Ana maana gani huyo? Yakasema pia kwamba my love, anasema kwamba umesikiliza lakini yakasema pia kwamba Zuchu wewe, anasema kwamba wanachokuzidi ni jinsia tu, maana umewabuluza sana hii PM album. Yakasema kwamba umeona yani huyu dada ameshindikana na kaka zake. Kwamba yani huyu dada anashindana na kaka zake huyo. Anasema kwamba zawadi pekee.